Bwana, ni masaa machache yanahesabika kabla ya warembo zaidi ya 10 kutoka mikoa mbalimbali wakitarajiwa kupanda jukwaani wikendi hii Jumamosi hii pale Chuo Kikuu Huria mkoa wa Manyara kuwania taji la Miss Sed mwaka wa 2024, huku msanii wa Bongo Flava G Nako G Warawara akithibitishwa kutumbuiza katika shindano hilo. Shindano hilo ni la kuwasaka warembo watatu ambao watakuwa mabalozi wa kinywaji cha Sed Pineapple kutoka kampuni ya Mati Super Brands Limited. Kumbuka si shindano la kwanza kufanyika, hili linakuwa ni shindano la tatu kufanyika chini ya Shaba Entertainment, akipewa nguvu kubwa na kampuni ya Mati Super Brands Limited kupitia kinywaji cha Sed Pineapple. Mwaka wa 2021 Aneti Jafeti kutoka Babati ndiye aliyekuwa akimiliki taji hilo, lakini mwaka wa 2022 Jennifer Mari kutoka mkoa wa Kilimanjaro akanyakua rasmi taji hilo. Sasa mwaka wa 2023 halikufanyika, lakini mwaka wa 2024 mashindano hayo yamekuja kitofauti kwa sababu awamu zilizopita mshindi alikuwa akipewa kitita cha pesa, lakini kwa sasa mshindi anaondoka na gari kali ya kisasa ambayo kwa sasa ipo wazi na imeshaonekana kwamba mshindi ataondoka na gari aina gani. Gari hii thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Unaambiwa mpaka sasa maandalizi yameshakamilika kwa asilimia 100 na mdhamini wa mashindano hayo amejipanga kikamilifu, na warembo ambao wanawania taji hili walishakutana kwenye jukwaa moja kuonyesha vipaji walivyonavyo, na mambo yalikuwa hivi pale Olimpiki mjini Babati. Kama unavyotazama mambo yalikuwa hivi, na warembo wao wameshakaa kambini kwa zaidi ya mwezi mmoja wakifuliwa kuhakikisha mmoja wao kati ya hao anaondoka na gari. Kwa hiyo mambo yako hivyo, tuone kwa mwaka wa 2024 nani atakuwa Miss Sed kuungana na Jennifer Mari pamoja na Aneti Jafeti ambao awali walishatangulia. Mimi ni John Walter. Tarehe 9 mwezi huu wa tatu mwaka wa 2024 katika ukumbi wa Chuo Kikuu Huria Manyara, ni barabara ya kuelekea Nakwa. Hii si ya kukosa, twende tukashuhudie nani anaondoka na chuma, nani anaondoka na gari.